Naam, basi ni baada ya kilio cha watu wengi zaidi kukosekana kwa zile movie kali kama hizi, kukosekana maudambu udambu, yani watu walimisi mautamu kama haya. Basi mimi nikutoe hofu tena kwa mara nyingine tena, ni kutoka kwenye kampuni safi kabisa D Collection Movies. Hii ni kampuni safi, kampuni inakuletea zile movie kali ambazo zimetulia. Cheki mambo hayo. Hii ni picha moja kati ya picha kali kabisa katika mwaka 2022. Ni picha moja tamu kinyama, wanaita Vaga Hero. Mwana mambo ya sasa.
的游戏吧。
Basi picha inakuja kuzungumzia mambo mengi zaidi, lakini kikubwa zaidi utakuja kuona jinsi ambavyo watu walibadilika akili baada ya wakati huo kushuka vishanga fulani hivi kutoka mbinguni. Hatimaye waliweza kuvinasa wale watu wanajiita watu wabaya, mashetani. Mwana mambo ya sasa. Wakataka kufanya matumizi pia mabaya ili kutaka kuhakikisha wao wanajinufaisha. Sasa kuna watu wanajiita Vaga Hero, yani hao ni hatari kulikoli. Walisema ikita haitakaa kuwezekana kabisa. Walipambana usiku na mchana ili kutaka kuhakikisha kwamba usalama wote upo tu. Hii ni picha kali, ni picha moja tamu kinyama, hii si ya kukosa. Wanaita Vaga Hero, bonge la picha tamu kwelikweli.
我将真心托付。
Basi ndani kuna mahaba mazito, ikimaanisha mapenzi ya ukweli, lakini pia ndani kuna maudambo wote. Enye leta upumbavu wako watu tukunyosha. Hii hapa wanaita Vaga Hero, picha moja tamu kinyama. Mwana mambo ya sasa, I say ni picha ambayo utakia hata mara moja kuikosa. Jitahidi kwa namna yoyote ili uweze kupata nakala picha tamu kabisa, wanaita Vaga Hero, picha moja kali kinyama. Nikukumbusha tu ni 06 92012 885. Hii hapa wanaita Vaga Hero, noma sana, sio mchezo.
Mwana mkunaji limemkuta pele.
Basi kumekucha kama kawaida. Ni kijana wangu ukweli kabisa namuita Hamza Studio, ni World of Movie, au sio? Huyu mwamba anapatikana Ponjoro, au sio? Karibu kabisa na msikiti wa Kibavu hapo. Yuko hivi, hebu cheki mambo. Crazy Love sehemu 21, tupige bao. Basi ni movie zote kwa bei ya jumla pamoja reja reja. Hana shaka kabisa kijana Hamza Studio. Basi unapofika hapo msikiti wa Kibavu, uliza ni maeneo ya Njoro hapo Mo Town Kilimanjaro. Uliza Hamza Studio episode ya 21, picha unaita Crazy Love. Na mambo haya. Basi anauza movie zote kwa bei ya jumla pamoja reja reja. Hana shaka kabisa ni movie makali makali yenye kiki. Basi utapata kwa mkali wangu ukweli kabisa kijana Hamza. Hana shaka Njoro ya msikiti wa Kibavu pale. Hamza Studio, big up sana chali yangu ukweli. Tupiga bao na wengine wafuata nyuma. Ni sauti ya mkali mtaalamu DJM. Basi hakuna tatizo, au sio? Mapigo yangu ni slow motion, au unasemaje? Wewe tu. Jap. Basi anauza flash disk, memory card safi za ukweli kabisa kila siku na movie za jumla rejareja na siku za Jumatatu pamoja na Jumanne na zile mpya kila siku kwa namba za simu hizi hapa. Basi utakuwa umewasiliana na kijana Hamza maeneo ya Njoro, msikiti wa Kibavu pale. Hana shaka kabisa. Big up sana chali yangu ukweli kabisa, tuko pamoja. Episode ya 21 hii hapa wanaita Crazy Love, au sio? Wewe tu karibu.
Mapigo yatapishana, usije kunatana, tukatoa.
Basi pale pale tuko tumeishia ndipo ambapo tukapendelea kusogea mbele kama kawaida. Pale jamaa alipokuwa ameona kwa macho yake mawili kabisa, kijana Manson, unaona mambo haya? Aliona kabisa kwa macho yake akaona huyu demu alikuwa anamsubiri wakutane kwa ajili ya chakula. Anashangaa tu anakimbizana kimbizana. Jamaa kama ameshuka, lakini utambue sisi ni kutoka Lois Studio Production kama kawaida, namba zetu za simu ziko juu. Ni Jamhuri Kawosh, mtaa wa Jaluo. Kila siku njoo upate huduma safi, movie zetu zimekwisha. Karibu sana ofisini. Lakini utambue kwamba mdhamini wetu mkubwa kabisa wa picha yetu hii hapa pale YouTube unaandika Mafia Respect au Mafia Empire. Basi unaweza kumtwangia simu 0655 772015. Huyu jamaa basi YouTube pale unaandika alafu na subscribe. Jamaa yuko vizuri kabisa. Kwa mambo ya linking, movie za kutuma kwenye WhatsApp, basi movie za kutumia mahali kokote ulikokuwepo wewe, basi unapiga bao na wengine wafuata nyuma.
회사에서나 상무지 여기서도 상무야? 건물주면 다냐고.
세입자면 무조건 굽실거려야 된다고 생각하나 보지?
강총, 네 입으로 직접 말해. 내가 지금 상사나 건물주 입장에서 말하고 있어?
Mimi hapa naongea
내가 지금 상사나 건물주 입장에서 말하고 있냐고.
왜 애한테 윽박을...
tena, naongea kama mmiliki wa nyumba, au sio? Mtu mwenye heshima kubwa na kazi yake kubwa anaifahamu. Sasa ingia ndani, nifuate, au sio? Alimpa amri kali pale pale tulikuwa tumeishia.
오늘 정말 고마웠어.
Huyu jamaa wangu je, binti akamwambia sina shukuru sana. Basi siku nyingine basi atafanya vizuri kwake. Anashaka binti akaingia ndani. Ni kwamba huyu jamaa alichoka sana. Unaona eh? Alichoka kinyama. Episode ya 21, picha inaitwa Crazy Love. Jamaa binti alipokuwa amerudi ndani,
하는 건 아는데 그렇게 무턱대고.
aambia kwamba wewe unakuwa na hasira lakini kipofu.
건가?
아, 그게 아니라 전후 사정 들어보지도 않고 다짜고짜.
Wewe umesikia kilichokuwa kimetokea ikiwa kabla kuwa na hasira.
3시간
Sasa first date yetu ya kwanza, yani siku yao ya kwanza kudeti, unafanya mambo ya namna hii.
볼 수도 없어. 근데 와보니
Alafu kwangu mimi unasema kwamba eti ufanye siri iwe siri kwa bibi yako, lakini uko hadharani basi unajiachia, au sio? Anakushikashika huko mtaani, au sio?
거리에 쓰러져 어떤 변명으로도
Mtu gani unasema kwamba eti sijui umecollapse, sijui umefanyaje, umepata ajali, sijui umekuaje, umeanguka, au sio?
없어.
Hayo manake kwamba yani wewe unapenda wanaume wengi, lakini mimi kwako sina mvuto manake.
얘기니까.
Anasema kwamba mimi siwezi kupoteza nguvu zangu kufanya michezo ya kitoto hii hapa, michezo ya kina Selina wa kunana nywele, kuchezeana nywele kipuzi, siwezi kufanya mambo ya namna hii.
감정, 관계 깨끗이 정리해두는 게 좋을.
Alimuomba aweke kichwa chake sawa pale anapotaka kuingia kwenye mahusiano, au sio? Kama anategemea kuendelea kufanya mahusiano na yeye, anatakiwa kufanya mahusiano yenye hisia.
나가봐.
Mimi nimeshamaliza kuongea, tafadhali wewe tembea mbele.
나가라고.
Basi nimesema kwanza toka, nimeshasema ondoka hapa, tafadhali ondoka. Asifanye masuala ya mahusiano kwamba ni mambo ya, unaona, anatakiwa achukulie, aweke kwenye hisia.
갔다면서 이제 괜찮아? 길바닥에서 쓰러지기는 왜 쓰러져?
Inakuwaje uanguke huko mtaani wewe?
큰일 날 뻔했어요, 성님.
Au ulienda kwa masupu sijui akina Felo huko, sijui yalikuwa ni mabaya au masupu. Si kwa ulikwenda kupata masupu kwa sijui nini na nini, ulipewa masupu ya ajabu ajabu. Kwa nini ulikolapsi? Bibi anauliza bibi zake na binti kwamba kwa nini binti alianguka? Kwa nini? Jamaa ndo akaelewa kumbe kweli binti alipatwa na matatizo. Na mambo haya. Mara kwa ghafla ashangaa binti ametoka. Huyo hapa.
저기, 아까는 내가
Dada anajidai amechukia kwa sababu mjomba anakuaga na hasira za kiaina. Na mambo haya. Kwa sababu jamaa ameshasikia bibi yake baada binti kueleza, basi alikuwa anataka kuomba radhi kwamba kumbe alikuwa na hasira za bure. Kwamba binti sio kwamba alisitisha zoezi lake la kwenda kumfuata siku yao ya kwanza kudeti, ni kwamba alipatwa na matatizo. Sawa?
뭐 필요한 거.
Sasa bibi zake na binti wanauliza, unataka kitu wewe? Mbona gonga gonga mlango wa mjukuu wetu na kwaje? Jamaa akasema nope, yani manake nothing, hahitaji chochote.
아무것도.
Sawa? Ndo kama hivyo. Ni wachawi, kumbuka, wa kinyama, si mchezo kwenye nyumba eh? Yani ni wachawi wa kufa mtu utakaoamini. Balaa.
재수없어.
Basi binti akabaki anasema mpuuzi kabisa huyu, hana maana. Unaona eh?
빛.
Sasa leo anakuja kujaribu. Amesema tu kitana, kitana kikaja chenyewe. Ina maana nguvu zake zimerudi. Ziko vizuri kuanzia sasa hivi. Unaona? Sasa ndo tutajua kwamba nani ambaye ni destined, yani nani ambaye ni mtu wake wa ukwe. Kitana kimekujaje mwenyewe unashangaa. Sasa yani maana yake nguvu zimerudi. Inabidi ya test sasa, yani ajaribu tena. Akizima taa inazimika. Yani akifanya tu hivi, akikliki tu kidole chake. Mambo. Taa zinazima. Nguvu za binti zimerudi. Anaangalia ile nani yake ile inaitwa Rose Tinti. Imerudi mzee mkubwa. Inawakaje? Tena inawaka balaa. Na Pona. Weka kimya. Kaa kimya. Basi bara binti kutambua kwamba amepona. Na sasa inamaanisha kwamba uzuri wake utarudi hata kuliko hata kabla. Atakuwa mzuri huyo. Ngoja utaangalia.
떼기로 하루아침에 너무 서 보이는 거 아니에요, 성님?
이제부터 슬슬 보낼 준비해야지.
Ndio anajiandaa kumtimua jamaa hapo.
좀 좋네요, 성님. 우리 초홍이 이쁜 거 봐봐요.
Sasa hivi nguvu zake zimerudi. Honcho wetu anakuwa mrembo.
비하면 될 것도 아니지만.
Yaani hakuna mwanamke mrembo ambao unaweza kumlinganisha na binti yetu hapa.
가?
Haya, siku ya jana kwa nini ulipata matatizo ilikuwaje?
거 아닐까?
명현현상?
Yaani mwenyewe alishindwa kuelewa. Pale nguvu zake zilikuwa zimepotea, zikarudi kwa ghafla.
그러니까 이제부터는 그 마력
Basi kuanzia sasa hivi kuwa mwangalifu na nguvu zako. Umesikia?
때는 그냥 끝이다 좀.
Manake kwamba kama atapoteza nguvu zake tena kwa mara nyingine, basi ndio utakuwa ni mwisho wake na binti huyu.
남자는 괜찮댔는데?
아유, 운명의 남자고 나발이고.
Vipi kuhusu mwanaume wake wa hatima? Akaambia tulia, ongea kuhusu habari ya mwanaume wa hatima. Wewe nguvu zako zimesharudi, achana na hao wanaume. Manake yani hawapendi binadamu wafahamu kama jinsi walivyo. Vipi kwa sababu ilikuwa ni asubuhi na mapema, jamaa anaulizwa kwamba vipi umelala vizuri?
자요, 마상.
Njoo basi ukae director Manso. Director hajui kinachoendelea. Je, ni yeye ambaye yeye ndiye destined man kwa huyu binti au sio yeye?
풀떼기는 입에 맞을란가 모르겠네.
네. 몸은 좀 괜찮아?
Anasema kwamba nimesikia kwamba jana ulipata matatizo, vipi?
예.
Uko vizuri?
큰일 날 뻔했디요. 아, 우리는 국섬이가 그냥 넘어져가지고 치료받
Au masupu watu wengine akaanguka alafu akaenda kupata matibabu.
했었다네. 2인분인 듯 2인분.
Alafu ameanguka. No mambo, sio kwamba ameanguka uwanjao.
님.
그래서 검사는 받아봤고? 이유가 뭐래?
Ha, vipimo vilikuwaje?
아는 게
Kwa sasa hivi uko salama, usijali. Binti yetu uko salama.
주르르.
Anaonekana kwamba amekuwa ni mrembo, yuko vizuri.
쉬지를 않냐?
Akaambia mdomo wako na wewe mdogo hautulii, piga tu makelele muda wote.
말을 안 하면 개 언제 쉬어 언제?
Fanya mdomo wako kae kimya.
아니, 질문을 하니까 내가 대답을
Sasa mimi si ameuliza swali alafu namjibu, alafu ananipigia pigia kelele.
했다 그래요.
Na maana gani unaniambia kwamba mimi naongea sana, inakuwaje? Eh? Balaa.
말해놓을게.
응?
초홍이 오후에 시간 비어도 괜찮죠?
응?
괜찮지.
응.
별거래야 정말. 무슨 상관이래?
Basi da. Ndio kama hivyo.
마상무 저놈이 갑자기 왜 저런다니?
초홍이 마력이 다시 살아났. 이제 마상무는 헤어나오지 못해요. 초홍이라는 넙에서.
Basi nguvu za binti kwa sababu zimerudi. Je, huyo jamaa ataondoka? Watamtoaje? Manake wao walikuwa wanamtumia tu jamaa kwa ajili ya kurudisha nguvu. Lakini je, wanafahamu kwamba huyo jamaa ndio karudisha nguvu za binti au ama? Unaona eh?
좋아요.
Vipi wewe unafikiri kwamba wanakuja kujaje huku? Lakini binti mwenyewe, hebu tusikilize, ndo mimi nataka tupate jibu kwamba nani kafanikisha kurudisha nguvu za binti.
내가 뭐
Aliyekuja ndio huyo hapa.
사과를 하더나 할 거 아니야.
그쪽이 하란 대로 나 지금 열심히 지저분한 감정이랑 관계 정리하고 있는 중이거든요.
한 번은 안 돼?
Jamaa naomba radhi.
뭘 받을래?
내가 어떻게 하면 될까?
Sasa nifanyeje?
봐줄 거야?
Namna gani unisamee, nifanyeje sasa? Mimi naomba radhi.
그럼 춤이라도 춰.
Akaambia kitu ambacho unatakiwa ni kwamba unatakiwa ucheze dance kidogo ili nikusamee.
장난
Na hizo nguvu za binti kwa sababu zimerudi, unaweza kula amri ukaamrishwa kila kitu na kila kitu ambacho unachoambia ukakubali. Yaani kama vile umelishwa limbwata. Akaambia kama hutaki kudansi, imba.
태어나서 한 번도
Akaambia kwenye maisha yangu sijawahi kuimbaga mbele ya mtu hata siku moja.
어련하시겠
Akaambia sitakuwa ni babu kubwa. Ina maana kwamba wewe usogea huko. Wewe si hutaki msamaha, nimekuambia cheza hutaki.
소리였으니까.
Mimi nimesema sogea.
음타 산을 지키는 후
Akaanza imba bwana. Yaani kwamba kila kitu sasa hivi mjomba, usipojikwamua ukatoka utaamrishwa kila kitu. Hiyo ndo nini? Unafanya nini hapa?
나 군에 있어.
Hilo ni nyimbo la kijeshi hilo.
Manake nilishaimbaga nikiwa jeshini. Uchali alishakuaga jeshini kabla. Manake hii ni nyimbo ya taifa la nchi yao. Unaona mambo haya? Unaona ule wimbo wa taifa. Basi baadaye binti akawa amefurahi akamkumbatia. Unaona?
그럼
Jamaa akamwambia kwamba ina maana kwa sasa hivi umenisamehe? Binti alisema bado. Da. Umeambia mpaka wimbo wa taifa ambao alikuwa anaimba huko jeshini.
뭐,
Akamwambia bwana, hata mimi pia nilikukosea.
그래서 미안해.
Manake kwamba nimekuwa na wasiwasi sana juu yako. Unaona mambo hayo? Basi ikawa ni mambo ya kukumbatiana muda wote. Wanakumbatiana namna hii. Unaona? Ndio kama hivyo. Director Manso asikia raha sana, hutakaoamini, si mchezo. Ni kizaazaa. YouTube pale andika Empire Mafia Empire au Empire Mafia, basi utatupata pale YouTube. Huduma zetu safi kabisa ziko pale.
마다 너가 이러면 항상 애들이 다쳤는데. 그래서 너 전학까지 갔잖아.
그런 일이 있었나?
진짜 기억 안 나?
Ina maana kweli ukumbuki kwamba ilikuwaje? Akaambia ni kweli kabisa mimi sikumbuki.
난 그때 네가 요정이나 천사인 줄 알았는데.
요정? 뭐,
Yaani alifikiri kwamba manake jamani kwamba alitaka kujua kwamba imekuwa kwaje.
생각이 바.
Aliondoka naye akawa amekwenda naye mpaka hospitalini.
얘는 마녀구나.
Kwa hiyo anasema kwamba kwa hiyo huyu ni mchawi. Ni mchawi sio?
끌어당길 수가 없거든. 내가 누구야? 황재욱이잖아. 아, 눈 또 얼마?
Wanjae. Au sio?
예, 마력 앞에서는 어쩔 수가.
Niko mbele ya mtu mwenye nguvu za kichawi. Chochote siwezi kufanya. Wewe unaongea nini wewe?
에이, 보자 보자 하니까 이게 어디다 대고 자꾸 마녀래? 죽을래?
Unataka kufa? Nani umemuita mchawi?
한 번만 더 입 밖에 마녀 소리 내기만 해. 그땐 밀항선에 태워서 확 부에노스아이레스로 보내버릴 테니까.
Dada alichukia baada ya kusikia, lakini huyu jamaa kumbuka ni mwandishi, kuna story yake ambayo anaandika, au sio? Ambaye hiyo story, yani ni mwandishi, story hiyo inaweza kutumika kwa wacheza filamu, basi wakafuata ile story na mambo akakaa kwa sawa. Unafahamu mambo haya?
우리가 이미 그렇고 그런 사이인 거?
Sasa anaulizwa, mahusiano gani mimi na wewe yapo?
그것도 두 번씩
Sasa hivi tayari tumeshapigana mabusu kitu kama mara mbili hivi.
기시네.
Utani gani wewe unafanya?
기억 못해도
Inamaanisha kwamba ukumbuki.
할걸?
Nafikiri kwamba lipsi zako zinakumbuka.
인공호흡도 뭐 키스는 키스니까.
Mdomo kwa mdomo. Manake mgusano wa mdomo kwa mdomo inamaanisha kwamba hilo linakuwa ni busu. Unaona mambo haya? Sasa ina maana kwamba
키스하고 나서 마력이 살아나려면 시간이 좀 걸리나?
무슨 소리야? 바로 마력이 생겨.
wameshapigana mabusu. Yaani baada ya mabusu ina maana kwamba nguvu zinachukua muda gani kuja? Kumbe huyu jamaa alimpiga busu binti alipokuwa amedondoka. Ndio maana anasema kwamba alimpiga busu mara mbili, binti akawa amekumbuka kwamba na bibi yake jinsi alivyokuwa amemwambia. Ina maana kwamba alipokuwa mpigwa busu ndio nguvu za binti zikawa zimerudi. Hapo ndipo binti akawa ametambua kwamba huyu ndiye haswa mtu wake wa ukwe ambaye yule mganga alikuwa anamwambia mtafute kwenye dunia hii, wala sio director Manso. Hapana, hapo pana mtihani mjomba. Hebu tuangalie episode ambayo inafuata, episode ya 22. Unaona hiyo ilikuwa episode 21. Kumbuka ni kutoka Alois Studio Jamhuri Kaushi, namba zetu za simu ziko hapo. Kwa wale ambao mnafika Arusha, basi karibuni ofisini kwetu kwa ajili ya kupata huduma bomba. Lakini kwa wale ambao mko mtandaoni zaidi online, basi unaandika Mafia Empire, basi pale unapata huduma safi. Na pia kama unataka kuingia kwa namba za simu ili kupata huduma hiyo huko WhatsApp au sio, au YouTube, unaweza kutumia namba za 0655 7720 15 ukapata huduma safi kabisa. Naitwa DJM, basi hakuna shaka. Hebu tuangalie episode 22. Hiyo ilikuwa ni episode ya 21. Karibu sana. Na ni matukio ambayo tutakuja kukutana nayo hapo baadaye. Unaona mambo haya?
부에노스아이레스로 하자.
기억은 제가 지울게요, 성님.
그럴 필요까지는 있을까?
오늘 밤 옥탑방 12시 콜.
콜.